Msanii maarufu wa Bongo Flava Harmonize ameacha ujumbe mzito uliotikisa mitandao saa chache zilizopita. Kupitia Instagram yake, Harmonize amedai kuwa anadaiwa hadi na baba mwenye nyumba na kulazimika kuhama haraka na kuhamia Goba. Lakini subiri kidogo, hapa ndipo mambo yanapogeuka. Baada ya kusema anadaiwa, Harmonize ameanza kutaja mabilioni yake hadharani. Anadai ana magari ya thamani ya zaidi ya bilioni 2, ana majumba yanayofika zaidi ya bilioni 4 na music catalog yake peke yake inafika hadi dola milioni 5. Geuza kibongobongo unaweza changanyikiwa kidogo. Sasa watu wamebaki na swali moja kubwa. Je, inawezekanaje mtu anadaiwa alafu bado ana utajiri wa kiwango hicho? Je, Harmonize anasema ukweli au hii ni mbinu ya kuvuta attention mitandaoni? Wengine wanasema ni ujasiri wa kusema ukweli, wengine wanasema ni mind game, anafanya hivyo labda ili azidi kutrend. Lakini Harmonize mwenyewe anasema wazi, madeni sio kitu cha kuogopesha, maisha ni kupambana, au sio bwana? Na amewasisitizia vijana kujifunza elimu ya fedha kabla ya kukopa. Je, wewe unaamini upande gani? Harmonize anadaiwa kweli au anatengeneza story ili azidi kushika headlines? Sasa wewe cha kufanya, achia comment yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, like, comment, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayozidi kujiri every time. I'm out.